Mchungaji ambaye ameokoka, na tukiwa hapa na mke wangu nitampatia nafasi because niko na wakati mwingi kuliko yeye, ili akatusalimie kwanza, si ndio? Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Barikiwa. Majina ni Anastasia Karanja na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amenilinda, amenichagua, amenionekania kila jambo, ninamshukuru kwake. Tuko hapa siku ya leo kwa ajili tuko na msichana wetu anashiriki na nyinyi Faith, na tunampenda na diposa tumefika mahali tuko kwa ajili yake, tunampenda na tulikuwa tunatamani kuona ushirika wake, lakini siku ya leo tukiwa na mchungaji tumefurahia, tumeona mtoto wetu hajapotea, ako mahali pema. Bwana mbariki sana. Niko na jambo moja nikiketi chini nataka kuongea. Mimi wakati mwingi ninakuaga na wamama, wamama ndiye tunakuaga na wao kwa mara mingi. Saa zingine ninaenda kuwapatia kitu kama neno, lakini niko na jambo moja nataka kusema. Nataka kusema hivi, nyinyi wamama, kwa ajili si leo sio mimi ni pastor anahubiri. Wakati unasikia yani umekasirika, umehuzunika, umepotezwa na nguvu, wakati huo mimi naambiaga wamama, we ujitokelezee kwa barabara yenu. Hapa ninaona ni barabara kidogo, kwetu kuna kuaga barabara ya rami. Mimi nikiwa ninakasirika ninajitokeza huko kwa barabara ya rami, ninaketi huko kama dakika 10. Naambiaga wamama hivyo, hata mimi vile unajua kile umekula ndio unapatia watu. Nikitoka kwa barabara ya rami ninaangalia kama dakika 5 tu, sio mingi, tano. Unajua yani wamama wengi wanaruhusu huko maishani mwao, lakini ukitoka hapo utakutana na kiwete, utaona pia ni kiwete amepita. Uone mara nyingine ukiwa ni mama hana na nguo mzuri kama wewe, uone mwingine ameenda akikorofana na bwana yake. Ukimaliza hizo dakika 5, ukirudi kwako nyumbani utaanza kushukuru Bwana, useme wanatikaba nie ni tana kene nilio fara ni takere kioje. Wamama tunajipa nguvu ili hii maisha Mungu nini amarekebishe kana amahubiri Ngai amurathime.
Bwana Yesu asifiwe. Tunahudumu na kanisa la Pefa kule Makuyu. Kwetu nyumbani ni Kabati, lakini sasa Makuyu ndiye kanisa ambaye tunahudumu. Na tuko huko kwa muda sasa wa kama miaka 6 hivi kutoka kwa uhamisho mahali tulikuwa, na ninashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri. Tuko likizo. Wachungaji pia wanaenda likizo. Bwana asifiwe. Na nikasema kwa sababu mimi napenda hii kazi ya Mungu sana. Hata washirika wangu walikuwa wanacheka wakiniambia unaenda likizo namna gani? Sasa ninaenda alafu unanipata tu niko kwa kanisa. Alafu tena nakuja kuwasalimia. Kwa sababu ni kazi ambayo iko ndani yetu. Na kwa hivyo leo mimi hata nilikuwa nimesema tu nitakuja tu niweze kuketi pale niweze kusikia neno. Kama asubuhi nilibarikiwa. Mchungaji, Mungu awabariki sana. Thank you, God bless you. Kwa sababu kuwa kanisa la Salama Pefa ni baraka kubwa sana. Na wacha tuwashauri wale ambaye wako huko, ambaye wanapotoshwa na neno. Wacha wakuje hapa wapate mwalimu wa neno na wapate mashauri ambaye ni ya kiungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru kwa sababu nilikuwa nimekuja tu niweze kusikia neno, niweze kwenda nyumbani, nibadilishe hewa kutoka Makuyu nikuja hapa. Lakini sasa bibi akaniambia hapana. Sasa mchungaji tumeongea akisema wewe ndio utahubiri. Sasa kwa neema yake Mungu ndiye sababu niko kwa hii pulpit. Haleluya. Kwa hivyo ninaomba tu mkanikubali. Si unasikia nimetoka wapi? Mbali sana nikakuja hapa. Na Leo nilipokuwa nikiandaa ujumbe na vile Mungu amenisaidia kunena siku ya leo, nimepata ujumbe ambao uko kwa moyo wangu, nilibariki mimi na mimi nataka pia wewe uweze kubarikiwa naye. Na nimesema mimi ni baba ya Faith. Najua wamama wanaongeanga sana. Bwana asifiwe. Mimi pia nimesema ni baba ya Faith. Sikusema. Haya, Faith simama, huyo ndiye mtoto yangu ya mwisho. We have two children. Kijana ambaye anaitwa James, then we have Faith ambaye ni last born. Si unaona bado Mungu ametupatia neema ya kuendelea. Bwana asifiwe. Lakini kwa sasa tukaambia Mungu ache ifike hapo. Na tunashukuru na tumetosheka wakiwa hivi. Maana wakiwa hivi ninaona kama niko na watoto 50 kwa sababu they are very hard working. Ni wawili lakini wanakaa kama 100. Wewe ambaye uko na watoto wawili, shukuru Mungu kwa sababu Mungu atawabariki na watainua zaidi. Amen. Bwana awabariki sana. Kwa sababu ya masaa, mimi nataka tu kuingia kwa neno la Mungu moja kwa moja. In 2 Corinthians chapter 8, hiyo mambo mengine tutaenda tukihubiri. Nitahubiri kuanzia verse 1 to 4, verse 1 to 5, na ni mahali ambapo tunajua sana, na that is chapter 8 verse 1 to 5. Mimi si mzuri sana kwa kusoma Kiswahili, mkiniruhusu ninaweza soma tu na Kiingereza. Sawa sawa. Asante. Verse 1. And now brothers, NIV. And now brothers, we want you to know about the grace that God has given to Macedonian churches. Verse 2. Out of the most severe trial, they are overflowing joy, and their extreme poverty welled up in rich generosity. Verse 3, for I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability entirely on their own. Number 4, inasema they urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the saints. And verse 5, and they did so, and they did not do as we expected, but they gave themselves first to the Lord and then to us in keeping with God's will. Ninaomba mke wangu aweze kukuja hapa aniombee. Bwana asifiwe. Ambapo tunapoendelea.
Acheni tuombe. Baba, tukushukuru, tukuheshimu. Asante kwa wema na fadhili zako Mfalme uishiye milele Jehova. Tumefika mahali tuko kwa ajili ya neema yako Mfalme. Tumepatiwa hii pulpit Mfalme, tuongee juu ya mambo yako Mungu wangu. Nataka kubarikisha mchungaji mikononi mwako Jehova. Unene naye Mfalme, umpake na upako wa mbinguni Mfalme. Yule hakuna mwingine aweza akapaka binadamu isipokuwa wewe Mfalme. Mpake na Roho Mtakatifu, watu wako wakumbuke, hata wao wapake na Roho Mtakatifu. Wakati tutakuwa tukisikia hii neno, iwe na upana mkubwa ndani ya mioyo yetu, ni katika jina la Yesu hapa na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninataka kuongea kuhusu kichwa cha ujumbe wangu, it is generosity. That is the word God has given me today, and we will share for about 40-50 minutes. And katika hizo dakika tutakuwa tunaongea kuhusu the principles of giving. Nataka kuanza kwa kusema hivi ya kwamba mahali ambapo tumesoma ni mahali ambapo kanisa la Jerusalem kwa sababu ya mateso na shida ambayo ilikuwa huko, na pia kukakuwa na njaa, ilifika wakati ambao walikuwa wanahitaji msaada. Na huu msaada ni msaada wa kuwasaidia ili waweze kujimudu katika maisha yao. Na Paulo wakati alikuwa akitembea na katika makanisa mbalimbali, kanisa hili la Macedonia Ambaye limenakiliwa hapa katika 2 Corinthians chapter 8. Ni kanisa pia ambayo ilikuwa na shida, ilikuwa na upungufu, na pia walikuwa na njaa na walikuwa wanateswa. So inamaanisha nini? Ni kama maskini anasaidia maskini mwingine. Tunaelewana?
Yeah.
Mtu mwenye njaa akiwa anasaidia mwingine mwenye njaa. Nataka kuanza kwa kusema hivi ili tuelewe hii chapter vizuri, we must understand what is stewardship. And it is in Psalms 24 verse 1 and 2. Sisi ni mawakili. Biblia inasema katika Zaburi 24 ya kwamba dunia yote ni ya Mungu na vitu vyote na wale watu ambaye wanaishi wapi? Katika hiyo dunia. So inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba we are just managers, stewards. A steward is somebody ambao anaangalia mali ya tajiri wake, ambaye in this case tajiri wetu ni nani?
Mungu.
Haleluya!
Amen.
Ati tajiri ni nani? Sisi chochote ambacho tuko nacho, including my daughter Faith, she belongs to God. Including whatever I have, all of them belongs to God. Kwa hivyo ili tuweze kuelewa ni nini hii tunaongea juu yake siku ya leo, we must first of all know that we are stewards. Sisi ni mawakili. Na unapopata mtu ambaye amekuwa accounted kwa mali, ninamaanisha ya kwamba tajiri anamwamini. Halo? Si anamwamini? Kwa hivyo Mungu anaamini sisi tuwakilishe yeye katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wewe ni mtu wa ajabu. Wewe ni mtu wa ajabu. In John 3:16, this is where we find the foundation of Christian faith. Kwa sababu yule ambaye tunataja saa hii tunamuita tajiri ndiye alikuwa wa kwanza kutoa, na alitoa nini? Mwanake wa pekee. Sema wa pekee. Hakukuwa na mwingine. Afadhali mimi niko na Faith na James, yeye hakukuwa na mtoto mwingine, na akasema huyu nitamtoa kwa sababu ya mimi na wewe. Na kwa hivyo tunapoongea kuhusu kutoa, we cannot outgive God. Hiyo ujue hivyo. Hauwezi kutoa kiasi ya kwamba wewe unamshinda Mungu kutoa, kwa maana wewe ukiitishwa mtoto leo huwezi peana, lakini yeye alitoa na akasema nitamtoa kwa sababu ya ulimwengu na ili tukaweze kuweza kupata wokovu ambayo tumepata siku ya leo. Na kwa hivyo yeye alitoa kitu ambacho ni cha thamani. So when we are speaking about giving, it is not only giving, but we are going also to speak about the perfect sacrifice. He gave a perfect sacrifice. We also should give perfect sacrifice. Sema sacrifice perfect. Sema perfect. Through giving, we always come from our hearts. Na ndio sababu sasa unaona hawa watu wa Macedonia, sasa tumerudi kwao, ya kwamba kitu ya kwanza ni kwamba walijitoa wewe mwenyewe. Kujitoa mwenyewe ni kumaanisha katika mioyo yetu we have surrendered everything. Inamaanisha nini? Ya kwamba hakuna chochote ambaye Mungu anaweza kuhitaji siku ya leo na nikose kupeana. I'm ready to release. Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hiyo watu wa Macedonia, kanisa hiyo, watu walikuwa tayari kuweza kutii whatever God will speak to them. Na kwa hivyo wakati Paulo anakuja kwao, wao walikuja walikuwa watu ambayo Mungu amewazungumzia tayari.
I want to start by saying this. You cannot come of poverty by begging. Hawa watu wa Macedonia walikuwa ni watu wa kuhurumiwa. Walikuwa ni watu ambao ungewaona uone kama hawana kitu. Even Paul himself bypassed them wakati anaenda kwa makanisa mengine. Unaposoma pale wanasema nini? Wakasema na sisi tuhesabiwe ndani, kwa maana hawakuwa wamehesabika. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hata wakati uko na shida usikuje uso wako, maana ukikuja uso unaonyesha watu. Hata wakati uko na njaa usitoe meo. Ah, bana. Maana wakati unapata hiyo meo unaonyesha sisi. Hata wakati kama uko na shida, wewe usionyeshe hata na njia wakati unakuja hapa kusifu. Wacha tudanganye shetani ya kwamba sisi tumetosheka ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walitosheka na wakasema, hebu tuhesabiwe sisi hapana maskini. Sasa hii nikisema nionyeshwe na mtu kwa mkono au yule ambaye ni maskini, hakuna mtu atanyosha, kwa maana maskini hapana jina mzuri. And so these people could not come out of this poverty because of begging. Poverty cannot be eliminated because of sympathy. People sympathizing with you. Hata serikali haiwezi maliza. Hata Singapore haitamaliza. Hata ukienda America haitaisha. It is only by knowing and understanding the principles of giving given by the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo ndio sababu tutaongea kuhusu these principles. Very quickly nitaenda nazo ni kama tano hivi, na utaona kweli tutakuwa tumebarikiwa. Principle number one, kama unaandika andika. This is the only way we can get success. Hata serikali ikikuja kwako, hata ukijengewa nyumba, hata leo Ruto akikuja hapa na atupatie pesa, tutatumia na itaisha na tutarudi katika ufukara. You cannot come out of poverty because of handouts. Hello? Na kwa hivyo principle number one, be right with God. Align with God's will. That is the first thing. In First Chronicles chapter 29 and verse 15, tunaona hadithi ya mfalme ambaye alikuwa tajiri, alikuwa anaitwa Daudi. Na unaposoma the whole chapter utakuja kuona ya kwamba yeye alitaka kujengea Mungu nyumba, Mungu hekalu. Na wakati anataka kumjengea hekalu, Mungu akamwambia, wewe hutajenga, mtoto wako ndiye atajenga. Na kwa sababu ya sababu ambazo hatutaeleza kwa sasa, tusitoke kwa topic. Lakini okay. Thank you very much. Asante, Mungu awabariki. Na nilisahau kusema praise and worship imeshika sana. Si sababu Faith alikuwa pale, Bwana asifiwe. Si hata mimi niwapigie makofi bwana. Hata mimi niwapigie makofi. Nimekuja mpaka nikasahau kama nilikuja kuhubiri. Nikazama ndani ya roho nikasikia kweli hapa kuna Mungu mkubwa. Pastor, congratulations. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Kazi ni mzuri na imeendelea vizuri. In First Chronicles chapter 29 and verse 15. Lakini mimi nataka kueleza kuhusu hadithi hiyo, vile yeye alikuja wakiwa wanataka kujenga hekalu. Alikuwa anataka kujenga hekalu, akaambiwa na Mungu, hapana, wewe hutajenga. Sasa yeye akaomba, akaomba, wacha hata kama sitajenga. In fact, verse 1 inaanza kusema, my son Solomon is young and unexperienced. Nipatie nafasi kwa sababu kijana yangu hataweza kufanya hii project, ni kubwa sana. Mimi nipatie nafasi, Nikaweze kukusanya vitu, hata kama sitajenga, uniruhusu tu nikusanye vitu ambaye nipatie mtoto wangu. Watu wangapi wako namna hiyo siku ya leo? Wakasema nipatie fursa, na akafanya nini? Akaingia katika ofisi yake, akakusanya zile vitu zilikuwa kwa treasury. He gave the contribution from the office. The second one, akaenda tena in his personal, sema personal yake, katika ile pesa amejiwekea yeye na familia yake, he contributed. Then number three, akaenda kwa wakubwa viongozi, nao wakatoa. Na kwa hivyo sasa tunapoongea kuhusu verse 14, tunaona ya kwamba imetolewa vitu zimetolewa na zimekutosha, na hapo ndiye anashukuru Mungu, anasema sisi ni akina nani? Zile vitu tumetoa siku ya leo imetoka kwa mkono wako. Unasikia Psalms 24 imejirudia, imetoka kwa mkono wa nani? Na chochote ambacho tumetoa ni yako. In verse 15 anasema sisi ni wageni na wapita njia. So the first thing to know, even when you give, even when God will prosper us, ni kwamba hatutaishi dunia hii milele. Whatever we are investing, it is temporal. Hello? Kwa hivyo ni lazima tusiongee kuhusu giving tusahau ya kwamba kuna mbinguni tunaenda. Hello? Kwa maana saa ingine hii inakuwa very emotional. Lakini ni vizuri kujua hata mtu mmoja alihubiri akasema wakati trumpeta itapigwa hata hakuna mtu atauliza ni nani anaenda nani anabaki, automatically itakuwa. Kwa maana najua kuwa na mali ni mzuri na tutaona hiyo yote, lakini alikuwa anasema ni kama ataleta tu magnet, ni kama magnet italetwa tu. Unajua magnet ikikuja, like poles and what? Like poles and like poles attract. Si ni kweli? Lakini si like poles na like poles hapana nini? Lakini hata kama ni unlike poles, ikiwa imegongewa msumari, uweke magnet namna hiyo, itatoa? Haiwezi kutoa. Kwa hivyo watu akasema ya kwamba watu wengi watakuwa wamejishikilia dunia hii ni kama wamegongwa na msumari, na kwa hivyo magnet itapita akiwa hapana ikupite, kwa maana umejishikilia kwa mambo na mali, umejishikilia kwa utajiri. Kwa hivyo si vizuri sana kuwa extreme. Bwana Yesu asifiwe. Tujue ya kwamba we are just here for a time, na ndio sababu Yesu alisema katika Mathayo 6 mstari wa 19, "Do not store up for yourself treasures on earth where moth rust destroy, where thieves break and steal." Verse 20 tena inarudia tena inasema, "But store up for yourselves." Kwa hivyo inamaanisha kuweka si baya, lakini verse 20 inasema nini? In heaven where moth rust do not destroy and where thieves do not break. Kuna vitu tatu inaongelewa kuhusu hapa. Kitu ya kwanza ni aina ya material ya nguo, kitu ya pili ni chuma, na kitu ya tatu, it is what remains in the house, already the locked house. Na kwa hivyo anaposema ya kwamba wakati tuna invest hapa yote itakwisha, inamaanisha ya kwamba if we want to we invest heaven, we are going to invest from earth. Hello? So kama unaandika andika hii, we invest heaven from earth. Na niseme hivi, poverty is more spiritual than physical. Kwa maana tutaona tunapomalizia hii. Kwa sababu gani? Hizi clothes, hata kama umenunua nguo ya bei kali namna gani, moth ikuje ni kama kitu ambayo inaweza kuharibu hata nguo yako. Nitagiria ngiria ĩngĩũka gwaku ĩingĩre ithandũkũ ndũrĩ ũndũ ũtangĩona, si ndio? Haichagui, inakula tu, si itakula. Sasa inamaanisha hata ile urembo ulikuwa unataka kuwa naye haitakuwa. Chuma ambayo tunaona kama ni ndio muhimu sana, hata tumejenga naye huku, it is destroyed by rust. Na tena anasema hata baada ya hiyo yote kuna kitu watu wanapenda sana kuweka kuficha kwa ndani ya nyumba, hata kile kimebaki, inamaanisha hata hiyo pia inachukuliwa na mwizi. So huwezi kutajirika bila Mungu kupenda.
Utatajirika kinyume ya Mungu, atatuma hizo vitu tatu. Ya kwanza ni moth. Ya pili, hata ukijenga na chuma itakuliwa na nini? Na rust. Na ya tatu, ataachilia wezi kwa kuja kwako. Kawamaka. Gũkũiywo mũno akorwo wĩcirĩtie gũkĩra tene nĩkuo gũthũkũma. Ũigĩte Ngai nja. Bwana asifiwe. So the first thing, the first principle is aligning ourselves with God. Number two, willingness heart. God requires only what we have. When we speak about giving, hakuna kitu anakuuliza ambaye wewe huna. Anataka kile ambacho uko nacho. And so, ndio sababu Macedonians hata wakati wanatoa, wale hawakuwa walitoa kile walikuwa nacho. In fact, this church, they are not written here because they give more than others. Ile kitu inafanya wafanye historia hapa ni kwa sababu walitoa na willingness heart. Willingful heart. Bwana asifiwe. Na ndiye sababu nasikia wanasema wao walitoa roho zao kwanza. Before we give, we must know whom we are giving to. Before we give, we must know the motive of giving. Bwana asifiwe. Na ndiye sababu katika hii point ya willingness to serve, willingness heart, it is also to know that when we do that, Mungu wetu atafanya tufaulu katika maisha yetu. Watu wamefanya bidii, wamefanya kazi kubwa, wamefanya nini, they have done a lot of work with no success. Listen about these principles. In Isaiah chapter 1 verse 19. What does it say? Isaiah chapter 1 verse 19. Hii nitasoma. Inasema, if you are willing and obedient, you will eat the best of the land. Not good, but the best of the land. Hii ni siri kubwa, watu wa Mungu, na nikasema leo nitaongea na nyinyi. Siri kubwa ya kukula vitu vinono ya hapa Salama. If you want to eat the best of Salama land, whatever you are doing, the service you have been given by God, even praise and worship, whatever we are delivering to the church, do it willingly. Do it willingly. Biblia imesema nini? If you obey and do it willingly. Neno nasema ya kwamba ni lazima, ni sharti kwanza utii neno la Mungu na ufanye kulingana na vile neno linasema. Lakini also when we speak about service to God, lazima tufanye kwa kujitoa na moyo wetu wote. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ambaye tunaabudu sio yule Mungu ilikuwa ya Kanaani, ilikuwa iko tofauti. Na sio yule Mungu wa mababu zetu. Huyu hataki kwake hakuna kugoma. Kuna shule moja, kuna wimbo moja sijui nilisikia ilikuwa inasema shule ya Yesu hakuna kugoma. Umewahi kuisikia? Hatu haigomwi, hii haigomwi. Ni aidha utaki ama ufanye. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa nimegoma katika huduma. Nikakwazwa na mtu. Nilikuwa nakaa huko kanisa. Nimelea watoto wangu huko huko, nilikuwa upande hiyo. Alafu nikagoma, nikasema sasa hii sababu nilikuwa intercessor asubuhi, nikasema nitajichelewesha nione kama vile watafanya, nione kama kuna mtu mwingine ataenda. Alafu nikaamua, nilikuwa nafika church saa 2 ndio tunaenda devotion. Siku hiyo nikaambia, nikasema nimekwazika, mimi wataniona. Sasa Sunday mimi naamka mapema. Naangalia saa, Mungu akarudisha saa nyuma. I did not know what happened even today. Lakini nilifika saa 1 kanisani.
Sasa mimi nagoma, alafu nauliza mimi hapa hata hakuna mashine haijafungwa. Kumbe nimefika 1 hour ahead. Na mimi nasema nimeenda nimefika saa 3. Mungu ameni confuse mpaka saa nimerudishwa. Nataka kusema kama wewe uko na huduma hapa, usijaribu kugoma. Unasikia? Mungu atacheza na akili yako mpaka utajipata kwa kasi. Bwana asifiwe. Ukiuliza mchungaji vile aliingia huduma wakiwa na baba yetu, watakwambia tunahepa, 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 alafu unakuja unakamatwa kap, unawekwa ndani. Sasa wewe usigome. What is this now we are going to eat? What is, unajua wewe unashangaa unauliza. Wewe nasema utakula the best of the land. Nini hii? What is that this that we are going to give? Let me tell you. In Deuteronomy chapter 8 verse 18, the Bible says, "Remember the Lord your God." Kumbuka ni kabla Wanaisraeli hawajaenda Canaan. Kwa hivyo wanapewa sheria vile ambao wataenda huko so that they can continue possessing that land. Na anasema, "Remember the Lord your God, for it is he who gives ability to produce wealth." This is my point. If you are willing to serve God in any capacity, hii mambo ingine inaitwa utajiri haitakuwa shida kwako. You know why? Because it is God who gives us ability to produce wealth. God does not give people ability. This is the reason why we cannot depend on handout. This is the reason why you cannot depend on your parents. Hata faith unasikia. Bwana asifiwe sana. You cannot depend on anybody. Kwa maana Mungu hakupeana. Hata Adamu mwenyewe, Adamu. Wakati yeye aliumba yeye na akaweka yeye kwa shamba, hakuumba yeye, hakuumbia yeye utajiri. What he did, na yeye alimpatia hekima. Yeye hakuumba meza kama hii, aliumba miti. Yeye atumia akili, akorogeshana hiyo akili yake ajue vile meza itapatikana. Hajaumba kiatu, aliumba ng'ombe, ajue vile kiatu itatoka kutoka kwa ng'ombe. Sasa wewe uko hapo na unangojea baba yako akupatie utajiri. Leo nimekuja kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Hautapata sababu hata ukipata, kama hauna hekima utaikula ikwishe na ubaki maskini na urudi katika maisha ya umaskini. This is why we must speak about these principles. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri tujue what is this called ability to produce wealth. It is wisdom. That is as simple as that. Katika kitabu ya Yakobo inasema in chapter 1 verse 5 inasema, If any one of you lacks wisdom, he should ask God who gives generously to all without finding fault." Yeyote ambaye anahitaji hekima. So wisdom is all over with our God. Whoever requires it, anaomba tu Mungu na anampatia. Mwambie jirani yako, mimi nataka hekima. Mimi nataka hekima. Mungu nipatie hekima. Ile pesa ulikuwa naye jana, saa hii hakuna, imeisha. Lakini kwa sababu Mungu amekupa hekima, jioni, kesho jioni utakuwa na ingine. Ndio sababu unaona biashara zinachomeka. Wahuni wanakuja wanachoma mabiashara, lakini huyo mtu kama ako na hekima, baada ya mwaka mmoja biashara tena inarudi. Don't start blaming people. Unajua hawa watu wa Macedonia, kitu moja nimesahau. They were provoked by God poor. Na hiyo ndiyo sababu iliwasukuma mpaka wakatoa generously. Hata wewe unastahili kukasirika bwana. Sio kupigania kelele, sio kulalamika. Unastahili ukasirike. Wakati unaona njaa unasema, "I must come out of this in Jesus name." Wakati unaona mambo imechacha, hata kule nyumbani watoto wamekosa vitu, unasema hii kitu haitadumu katika boma yangu in the Name of Jesus. Unakasirika unless ukasirike, wewe utakuwa mtu wa kuombaomba. Mpaka ukasirike, huwezi toka katika hiyo level. Mpaka ukasirike, hautaona umuhimu wa kutoka katika mahali ambayo umefungwa na shetani. Na shetani anatumia hiyo mtego. No, I don't have time kueleza historia yangu zingine, hata mke wangu ananiambia, "Wewe wacha bwana, sitaongea kwa sababu nitaonekana," anasema tutaonekana kama yaani tuko tulikuwa chini. Msichana yangu anajua sababu yeye tulipata shida tukiwa na yeye. But let me tell you, whatever we have today was not come from our parents. It is from our God. It is by following his principles. And even now as I speak, sijafika mwisho, nataka kusonga mbele. Mahali hata saa hii niko, kuna mambo ambayo inanisumbua ya pesa, na mimi nimekasirika na nimesema coming 2 months Mungu atanitoa kwa hii shida. Mpaka ukasirike. Otherwise utakuwa unakaa tu kama mtu ambaye ametosheka. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wanataka kukasirika kwa sababu ya hiyo level? Watoke hapo wasonge katika hiyo level. Bwana wabariki. Nimeona kweli mnaelewa. Bwana asifiwe. We must come out of poverty. Mtu mmoja alisema poverty is a bad thing. Poverty dictates you when to go out of the sun and when to stay in the room. Poverty dictates you. Yaani anaongea mambo mengine mabaya. Anasema hata yeye anakuambia wakati utalala na wakati hutalala. Wakati unastahili kufanya kutoka nje na kutotoka. Na nikaona ni kweli. Kwa sababu leo ukiwa huna shilingi 10 Thika huwezi enda choo. Ni kweli? Eh? Sina kudictate. Shilingi 10 bila usitoke kwa nyumba kama huna 10. Hakuna choo ya bure, Thika ni ya bei. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ufukara ni kitu baya, sio mzuri. I hate it. Mimi naichukia, naichukia sana. But we can come out of it. We can come out of it. It is possible to come out of it. Mtu mmoja alisema poverty is a good place to start, but not a good place to dwell. Hiyo sio mahali mzuri ya kuishi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. In Proverbs chapter 22 and verse 6, si tunaongea kuhusu kutoa kufukuza umaskini, na point ile tuko nayo bado ni ile willingness heart. Hiyo inasema a good man leaves an inheritance to his children's children. Yaani hiyo ni generation gani? His children's children, si ndio? Inamaanisha ya kwamba this good man, hiyo utajiri hawezi maliza, hawezi maliza. Njĩraga andũ na nĩgũtheka matheka nĩmerega ũngĩthũkũma kĩrĩa wĩ nakĩo ũnine mbere ya ũkuĩte ũgũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũkorwo na mbeca nyingĩ atĩ ona rĩrĩa ũgakua nĩ ũgatiga kĩndũ. Njĩka twĩ hamwe. So wakati tunasema tutaachia watoto wa watoto wetu, which is that generation, yaani inamaanisha ni mimi, eh? Our children's children, si ni Wambui, si ndio? Sio Faith, ni Wambui. Sasa ikiwa hiyo ni namna hiyo, what are we going to do? Na ile kitu niko naye Faith bwana ni kidogo, ni kidogo, ile niliachiwa na baba hawezi tosha, si ni kweli? Eh? Utafanya nini? Hii ndiyo wisdom ninaongea juu yake. You align yourself with God. Number two, ingia katika nyumba ya Mungu. Unajua kuna watu ambayo wanaingia nyumba ya Mungu. We have a lot of talents here ambaye hawajulikani. Wakienda pale, ninashukuru kwa sababu ya msichana yangu. Alikuwa ananiambia tu anaongoza praise and na nikasema nitakuja mapema nione yeye. Leo nimekubali. Bwana asifiwe. We have a lot of talents here. A lot of them. Lakini watu wamezikalia. Wacha nikwambie hakuna kipawa ya kuketi chini. Hakuna kipawa kama hiyo. Na hakuna kipawa ya spectator in the house of God. Huyu rafiki yangu wa Arsenal, huyu rafiki yangu wa Arsenal anajua wakati wanaenda kwa uwanja wanahitaji spectators. Si kweli? But here in church we don't have. Each and every one of us ako na kitu ya kutoa. Hebu mwambie jirani yako, niko na kitu Ninaweza toa. Mtu mmoja aliitwa Anne Bradstreet alisema wisdom with inheritance is good, but wisdom without inheritance is better than inheritance without wisdom. Inamaanisha nini? Ya kwamba ule urithi umepewa na baba yako, afadhali akose kukupatia chochote, lakini yeye akupatie nini? Akupatie hekima. Hekima ile tunastahili kupea watoto wetu kama Faith na Wamboi, na ili kupatia patia Wamboi ni gani? Biblia inasema train your children the way they should go and when they grow up hawatatoka katika njia hizo. How are we training our children? Because that is the only way we are sure that our children will have been blessed. How are we training them? Siku moja niliingia kwa church nikaingia mapema, nikaenda kwa Sunday school. Sitawaambia walitoa ngapi, lakini niliwaambia piteni hapa. Si hata Yesu kuna siku moja alisema hivyo. Si kuna siku moja alisimama hapa kwa hii bag. Nikamwambia pita hapa, kujua hiyo mkono. Naweka hivi. Namuuliza wewe mama yako anaitwa nani? Peter. Na wewe? Fulani. Na wewe Peter. Sasa nikawaambia sikia. Mwambie mama mimi si mtoto tena. Mimi nataka pesa ya mtu mzima. Bwana asifiwe. Ile sadaka ulipea mtoto wako asubuhi, it is determining his and her future. Maana ni huduma ambayo saa zingine tunadharau sana. Tunaona tu hata ile ni kama ile kitu imebaki, ah, wewe unanisumbua wewe, shika peleka huko. Wewe penda. Lakini ni muhimu kwa sababu huyu mtoto anakuangalia vizuri sana. Anajua huyu mtu kama yeye ananipatia shilingi 20 inamaanisha huyu Mungu mama yangu anaamini ni sawa sawa na mandazi mbili. Si anajua wakati wewe unatuma mandazi, si ananunua mandazi mbili kwa 20. Sasa ukimwambia achore, Mungu atachora mandazi mbili is equal to God. Na sisi tunaendelea kujenga msingi baya. Kama tunataka watu ili utajiri tuko naye ifikie watoto wetu, kama tunataka tuanze na watoto wetu. There is no shortcut. No shortcut. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua hii neno pia ilibariki mimi. Na nikasema mpaka tubarikiwe sisi wote. Siwezi kukula mimi peke yangu. Hata nyinyi mfanye nini? Hata nyinyi mkule. Na kwa hivyo mimi nataka kupeana mfano mwingine ya mahali ambao Wanaisraeli walitoa in Exodus chapter 36 and verse 5. Huu ni wakati Wanaisraeli wametoka Misri. Wametoka Misri wanakuja sasa kwenda Kanaan, wako safarini. Na unajua wakati walitoka Misri, Mungu aliwapatia uwezo wa kupora wa Misri. Halo, walipora wa Misri. Na kwa hivyo, kwa nini Mungu aliwaruhusu wawapore? Aliwaruhusu wawapore so that they can have something to sacrifice on the way in the desert. Kwa sababu kule desert hakuna kitu inalimwa. Lakini sacrifice is a must. Halo. Na kwa hivyo wakakuja katika jangwani, ndiyo Mungu anazungumza na Musa. Anamwambia tutajenga hema ya makutano. It is called the what tent of the meeting. Tabernacle. Wanataka wajenge hiyo katika na wale wametoka Misri wakiwa watumwa for 400 years. Lakini Mungu bado anasema ninataka mnijengee mahali ambao ni patakatifu, mahali ambao ni safi, mahali ambayo itakuwa mzuri ya kuenda kukutana na Mungu. Mahali ambayo nitakuwa nakuja kukutana na Musa. And these people give. Those who are to give gold, they give gold. Those who are to give silver, they give silver. Those who kulingana na uwezo wa kupora vile walikuwa wamepora huko. Bwana asifiwe. Najua hata saa hii salama hii kuna utajiri mkubwa, lakini na Mungu ameturuhusu kuweza kuusherekea, lakini utajiri haitakuta wewe kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Kama wewe unalala utaendelea kulala na watu wataendelea kubarikiwa. Kwa hivyo hata wakati walitoka Misri, despite kuwa wamepewa equal opportunity ya kuenda kukuja katika kutoka na kuwapora wana Misri, hawakupora sawa sawa wote. Kuna wengine walichukua gold, kuna wengine walichukua silver, na wengine walichukua nini? Bronze. Bwana asifiwe. Unaona? Kwa hivyo opportunity, Mungu wetu anatupatia opportunity ambayo inatosha. Nigetha ndũkanaugage atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndathĩnire tondũ mũhunjia ndahoyagĩra haha twahoerwo ithuothe. No rĩu kĩrĩa kiuma bahasha no Ngai ũĩ. Bwana asifiwe. Na nĩtũgũkĩmenya tukĩrĩkia. Number three, proportional. When we give, we must give proportionally. Na Mungu anisaidie. Wakati ninaongea hivi, I will speak about two kinds of giving. Number one, it is what is equal giving. Two is equal sacrifice. Those are two different things. Two different things. Equal sacrifice and equal giving, they are totally different. Equal giving ni wakati kama sasa tumesikia kuna anniversary ambayo inakuja na tumesema kila mtu alete shilingi 50, 50, 50. Hata ukiwa na shilingi 10,000 bado unatoa 50, kwa sababu ni equal giving, ilitangazwa, tunatoa sisi wote. Tunaelewana? That is what we call equal giving. But equal sacrifice is when we give according to our ability. Tunaelewana? Na hapa ndio watu wanakosea. Many are times, even we pastors, we don't know whether God has received our sacrifices. Why? In Leviticus chapter 22 verse 19 to 22. Soma hiyo kitabu mzuri. Utasikia. Yeye anawaambia Wanaisraeli, if any one of you, if, sema if. Unajua unaposikia if, inamaanisha kwamba si lazima. But if any one of you must sacrifice, must give a peace offering, must give a burnt offering, he must, sema must, goes towards a king in Leviticus chapter 22. Kwa hiyo ikiwa wewe unataka kutoa dhabihu, ni lazima, sema lazima, utoe ile ambayo haina mawaa. Unasikia? Because God did not force you to do so. You did it willingly. You did it voluntarily. And so, if you are to give, take care. Give what is best so that you may receive best of Salama. Bwana asifiwe. Si tumeona if we give, obey, we obey and willingly serve him, we will receive, we will eat the best of the land. So also, if we want to eat the best of Salama, we must also give the best from this land. Sema best. It is not good. Wacha nikwambie, wakati tuliokoka, according to Romans chapter 10 verse 9, na ninashukuru Mungu sababu mchungaji wenu alichagua mpaka nimefurahia, hata kama nimekuta ikiwa nusu, lakini mahali nimeikuta nimesikia vizuri, hata maswali nikaona na nikamwambia congratulations. But ninasema nini? If you, naona tena kuna if, si ndio? If you confess that Jesus is Lord and believe in the heart. If, si inaanza na if, ni kumaanisha sio watu wote wameokoka. Unanielewa? Unanielewa? Lakini ikiwa unataka kuokoka, ni sharti ukiri kwa mdomo wako na uamini na roho yako. That is it. That is the point. And so, from where we are standing, we believe that you are born again by your confession. Nothing else. Si ni kweli, mchungaji? It is only when you tell us and we believe you. Tunakuamini Bwana, rafiki elder. Mimi naamini wewe umeokoka.
Lakini hiyo mambo mengine ni Mungu tu ndiye anajua. Si ni kweli? That is what I mean here. Who knows what we gave here today? Only God. Was it perfect sacrifice? I don't know. Even pastor don't know. Lakini yeye anasema Mungu bariki. Kwanza ameomba, amenifurahisha. Amesema wametoa kwa upendo wao. Wametoa kwa kujitoa na uaminifu. Imagine ukiwa unaombewa uaminifu hapa na wewe hukutoa kwa uaminifu. We believe and we trust you. Ile kitu wewe unasema tunakuamini. Kama vile tunaamini wewe umeokoka. Hata bila kuchunguza chunguza wewe, tunajua tu umeokoka. Umeokoka. Si ni kweli? Lakini sasa Biblia inasema nini? Tunawajua kwa matunda yao. Sasa na sisi we will know whether you are giving perfect sacrifice by the fruit of your life. Tunaelewana? If you want to change your lifestyle, hapana nunua nguo, hapana kopa nguo, hapana enda chukua loan ukope ndio uishi katika hayo maisha. Improve your giving. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Ama hii mtu nini kizungu mingi na hakuna kitu. Tunaelewana kweli? Eh, tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ndio utakuwa unaniambia sawa kama tunaendelea mzuri. Lakini tumejua ya kwamba when we are giving here, na ndio sababu Yesu alikuja akasimama hapa. When we are giving here, we must give proportionally according to how you are blessed. My friend, sikiza mimi. Kulikuwa in Matthew chapter 25, tulikuwa na watu ambayo walipewa talents, 8 talents. And they were given, mmoja akapewa moja, mwingine mbili na mwingine ngapi? Tano, si ndio? Sasa what happened? The results were different. Why? And they were given equal opportunity. And they had the same master. And they were serving in the same vineyard. Ni kitu gani hii imeleta ndiye ikuje shida hii? Ni kwa sababu because of our mindset. If our mindset will change, because you need to have wisdom so that we continue this. Because wakati anaongea kuhusu Matthew 25, inamaanisha kwamba we don't have same abilities. Kuna wengine wako na uwezo kuliko wengine, si ni kweli? Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba if you are to give, you must do this voluntarily, and also you must do it proportionally. Proportionally is according to how you are blessed. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu plateau zone. Plateau zone, na hii sikushtue kwa sababu iko. Plateau zone, wakati watu wameokoka, wanapanda hivi. Nataka uangalie sasa how when I am demonstrating now. Inapanda, graph inaenda hivi, unaona? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hatuko pamoja. Graph inaenda juu. Sasa plateau ni wakati inaenda namna gani? Eh? Inaenda kwa laini moja, alafu inafika wakati inaweza kupanda juu ama ifanye nini? Sasa hapa kuna hatari kwa sababu the most possibility sio kupanda, ni kufanya nini? Ni kushuka. Na kwa hivyo this is the reason why we have come today. And I have come today because we discuss this. Because this plateau tuko na watu ambao wamefika hapo na hawana habari na mchungaji hana habari. God has spoken to me about this word. Na anasema hivi, there are people who are in plateau zone. And I have come to tell you, my friend, ukiwa hapo possibility kubwa ni kushuka, utashuka badala ya kupanda juu. Hii ni watu gani? Hawa ni watu ambao they pay tithe, but they don't pay tithe in whole. Nimekwambia chochote umeleta hapa tunaiamini, si ni kweli? Lakini hiyo ingine ni ya nani? Biblia inasema bring the whole tithe. Whole tithe, sio nusu, hapana. Na hiyo si ati ibadilishwe na pesa ya mjengo, no. Sio ibadilishwe na pesa ingine yoyote ya contribution, no. Whole tithe.
Kwa hivyo ikiwa wewe ulikuwa unatoa fungu la kumi na sasa unaenda mazoea, there are people who are not here ambayo ikifika Sunday they know what they should give and it is not supposed to be the time unless you are employed somewhere. Ikiwa wewe ni mtu wa biashara, kuna mtu alikuwa kanisa moja nilikuwa, alikuwa anafika tu every and every Sunday anaweka mia, anaweka mia, lakini unapoendelea kuangalia biashara yake unasema hii hata kama Mungu unaniambia we don't judge, lakini niko na shuku, ni shauku kwa sababu ya huyu mtu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wewe unaweka tu kwa sababu imefika Sunday na hutaki kuona pastor, hataki aone wewe kama wewe umeketi chini wakati wageni wanaombewa. That is also dangerous. Kuna wengine walikuwa wanatoa, hawatoi. Walifika mahali wakazoea hiyo matoleo. Baada ya kufika hiyo, because ndio sababu nikasema it is possible you go down. Na wakati unaenda katika hii level ya plateau, sasa ukifika hapo inakuonyesha hata hakuna haja. Sasa na unaanza kuteremka. What are the symptoms of this? Moja tumeona ni hiyo. Ya pili, tunatafuta pesa, pesa inakuja mingi, lakini haitusaidii. Niĩ nĩngoretwo nĩ andũ, nimewahi kukutana na watu wanakuja wananiambia, "Pastor, nataka uniombee." Nini? Mimi napata pesa, anashika kichwa hivi. Napata pesa na haisaidii mimi. Pesa mingi. Namuuliza, unataka nini? Ninataka uniombee pesa ishike kwa mkono. Itashika namna gani kama wewe bado unamrudia Mungu? Unajuaje kama ni Mungu ameachilia hiyo nini, hiyo kiboko? In Haggai chapter 1 and verse 19. Haggai chapter 1. Is it 19? Inaongea kuhusu, yes, verse 9 to 15. Verse 9 kuendelea. Unakuja kuona ya kwamba Hagai ni wakati alipewa jukumu la kujenga hekalu. Baada ya Wanaisraeli kwenda na kutoka kule Babylon. Na wamekuja sasa nyumbani. The first lot ambayo imeachiliwa, Mungu aliwaachilia ili wakuje wajenge hekalu. Baada ya kukuja na kuteswa na nini na mambo makotini na nini na nini, wakapuuza, wakaanza kujenga manyumba yao, wakasimamisha nyumba ya Mungu for 15 years. Ile kitu ilifanyika ni ile kitu ambayo inaitwa plateau zone. Na ndio hiyo ninaongea juu yake hapa. It is historical. Ni kitu ambayo imewahi kukubana na wana Israeli. It is biblical. Wao walienda wanasema, Hagai anasema, nyinyi mnaishi katika nyumba mzuri, lakini nyumba yangu mnaiweka tu hivi. Kĩrĩkanĩro, Gĩkũyũ kiugaga kĩgĩgĩ. And when they were to do so, mambo yao yalikuwa yanaendelea. Mungu alikuwa anataka nini? He wanted them to prioritize God's work and they did not. Kwa hivyo Mungu alifanya nini? Biblia inasema in verse 9 ya kwamba wanapeleka vitu mingi, wanatafuta bidii, vile tunafanya biashara tunapeleka nyumbani. Wakati tunapeleka nyumbani, tunapeleka kidogo, na hata ile kidogo tunakuta huko tunapeleka, inapulizwa, na ni Mungu ndiye anafanya hiyo. Wewe unaweza kuona hiyo ni hatari. Yaani unafanya kazi kubwa, they did it for 15 years. Kwa sababu ya kupuuza kazi ya Mungu, kupuuza priorities of God. 15 years. Mtu akiwa anafanya kazi, anapata mshahara, lakini pesa haimsaidii. Na ile inafika kidogo nyumbani, anapuliza namna hiyo. This is the reason why we must speak about this. This is the reason why we need deliverance in this place. Bwana asifiwe. In this area. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni sharti tujue ya kwamba yule Mungu ambaye ametubariki anajua tuko na nini, anajua uwezo wetu. Kwa nini wale Wayahudi waliachiliwa wakuje? Waliachiliwa wakuje wakiwa wa kwanza kwa sababu Mungu aliona uwezo wao na walikuwa wanajua ndio watajenga hekalu ili wengine wakuje wakae katika hekalu na waabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao walikuja wakaanza shughuli zao. This is historical. Hata sisi tunaweza kupata pesa mingi, tufanye pesa na tupeleke nyumbani, haitusaidii. Haitusaidii. Kwetu tunalima mahindi Na wakati tunalima hata maharagwe, kuna mahali moja nilikuwa nikihubiri. Sasa walikuwa wanatoa ushuhuda. Then it was very common. Ndiyo nikakuja kugundua, Mungu akanizungumzia akaniambia problem is not there. Akanasema Bwana asifiwe. Mungu amenisaidia, hata nilikuwa na mtoto, nataka kutoa muujiza. Mtoto wangu alikuwa karibu akufe, lakini Mungu atukuzwe. Amepona. Nikamuuliza sasa ulifanya nini? Akasema kwa sababu nilikuwa Mungu amenisaidia nimeweka maharagwe nyumbani. Hiyo nimeuza mpaka ni mtoto yangu amepona, sikulipa, sikuchukua deni hata kidogo. Yeye anafikiria anatoa ushuhuda wa ushindi, which is not. Unaona shetani ili aweze kukuja kwako lazima akutishe na ile kitu unapenda sana. Kama ni mtoto, mpaka unaona yeye ni kama anapumua mara ya mwisho. Ndiye uende uchukue dawa, uuze ile kitu uko naye, then you start from point zero. Tena kuendelea. Kuna watu wameishi hii cycle for a long time. Wanafanya inaenda na madawa. Wanafanya inaenda na madawa. Ni hatari sana. Ikiwa Mungu tayari, yaani wewe, hawa watu wa Israeli walikuwa wameachiwa maadui. Maadui wanawapeleka kotini. Alafu wao pia wanaachiwa shetani. Naye Mungu pia hata ile kidogo imebaki nyumbani anapuliza. So it is also good to know and to evaluate ourselves whether we are doing what is right, whether we are doing according to our ability. Ile kazi, ile huduma Mungu ametupatia, kama ni pesa ile Mungu amepatia sisi, Mungu kama tunaitoa kulingana na uwezo wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. This plateau utajuaje ikiwa inakuja? Ni wakati unalipa madeni ukikopa. Hata unaweza lipa yule uje ukope huyu. Unakopa huyu unaenda unalipa huyo. Na sometimes mtu anakasirika, anakasirika. Mtu hapa hii zone hii hata ndio unaonaga, sijui kama umewahi kuona, imeingia Sunday asubuhi, mtu amekasirika asubuhi, hujui ni nini imemkasirisha. Kwa maana anajaribu kufikiria mbele, haendi, nyuma haendi. Siku moja nikiwa huko kanisa, nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa sina pesa, nawaza nitafanya nini, mtoto yangu Faith atasomaje. Alafu mtu mmoja anakuja anasema, nimekuja kuchukua ile deni yangu. Mimi niliingia kwa nyumba, nikachukua fimbo. Nikakuja nikagongesha kwa meza akatoroka. Lakini hata akitoroka si alirudi. Si alitoroka tena akarudi. Na tena walirudi na wazee. Kaniambia, mzee umefanya nini? Nikamwambia hapana, hiyo ni hasira tu lakini nitalipa yeye. Unakasirika na wewe ndio ulikopa. Plateau zone inaweza karanga mtu pole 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 bila kujua ni nini inaendelea. Wacheni niwaeleze, hatujaenda level ile Mungu anataka tufike. Kuna mahali ingine tunaweza enda. Even the praise and worship, I congratulate you. No, but still there is another level. Bwana asifiwe. Eh? Tunahitajika kwenda katika level nyingine. Na tusiwe tunafanya tukio kama ni kama mtindo. Yaani sisi wote ni kama tunatoshana. Overtaking is allowed in this kingdom. Unasikia? Ikiwa Faith haabudu vizuri, wewe abudu sawa sawa kuliko yeye. Overtaking inatakikana. Twende mbele. Hata matoleo hatuwezi kutoshana matoleo hapa. Halo. Shetani ananong'onezea wewe, nasema nini? Because this is also a symptom ambayo inasumbua watu. Anamwambia watu, wanasema unatoa, unataka, ni kama unatoa kwa sababu uko na pesa. It is okay. Waambie hakuna shida. Hakuna shida, lakini toa kulingana na uwezo wako. I want to go to another very important point. You give unconditionally. Ninaposema tunaendelea kuwa maturity, kuwa mature katika hii kutoa, ninamaanisha ya kwamba we must know giving is an act of worship. And when it is an act of worship, it means we worship from our hearts. Kama vile wa Macedonia walifanya. But the funny thing to know here is this. We do not give to receive so that we may receive.
Tunaelewana? Tufike kiwango ya kufika hapo. Why do we worship God? Tuna worship because he deserves worship. Si ni kweli? Sio kwa sababu ya ile kitu amefanya ama hajafanya. Anastahili kuabudiwa. Si kuna wimbo tunaambiwa unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, yeye anastahili kuabudiwa hata kama hatuna pesa, hata kama tuko na pesa, na tunastahili kama tulikuwa tunaabudu yeye kwa kutoa, we should continue giving. Moto ya madhabahu ilisemekana isifanye nini? Isizimike. We must continue with this act. Biblia inasema in Ecclesiastes chapter 11 verse 4 ya kwamba wale watu ambao wanapanda wakiangalia upepo hawatapanda, wakaangalia mawingu hawatavuna. Na inasema in verse 6 ya kwamba upande asubuhi na upande jioni, kwa sababu haujui kama ni asubuhi ama ya jioni ama ni zote mbili. What does this mean? Hii neno ni muhimu kwa sababu itatusaidia kujua kitu moja. Number one, kwa nini upande asubuhi na upande jioni? Ni kumaanisha unaweza panda asubuhi na ikose kumea. Lakini sasa mwandishi wa hii kitabu anatuambia hata jioni ufanye nini? Yaani usirudishe mkono. Kuna watu walikuwa wanatoa, sasa hawatoi kwa sababu waliona ni kama yale mambo walikuwa wanaomba haikutimia. Lakini Biblia inasema katika haikusema katika Ecclesiastes chapter 11 verse 6 ya kwamba hazikumea, zilimea. But I want to tell you the difference between morning and evening can be days, it can be weeks, it can be months and even years. Unaelewana? Bwana asifiwe. So we should continue doing this act of worship. We should continue. Tusichoke. Tupande bila kuangalia juu mazingira iko namna gani. We must worship him always and every time. Na tunapofanya hivyo tutakuwa tunafanya kwa sababu tunajua tunamtumikia huyu Mungu, na tutaendelea tukikua kutoka kiwango hiki kwenda katika kiwango kingine. Kuna mambo ambaye inatokea kanisani na hii imeleta shida katika makanisa mengi na watu wengi, kwa sababu most of the times wale watu ambaye wako na hiyo nguvu ya kutoa na huo uwezo wa kutoa, na wanapotoa kulingana na uwezo wao wanatoa, alafu unastukia watu wanasema anafanya hivi ili ajulikane na pastor. Kwani kujulikana na pastor kuna makosa? Kuna makosa yote? Si afadhali kuwa naye sababu yeye ni mentor. Bwana asifiwe. Anafanya hivi, anatafuta ukubwa. Kwani kuwa mkubwa kanisani kuna makosa gani? Halo. Kuna siku moja ni tuliuza shamba na hii mke wangu. Na tukauza ni shilingi milioni 2. Milioni 2 tithe yake ni ngapi? Eh? Si unasikia tuliuza na mke wangu sio pamoja na Faith. Faith yangu hatukumhusisha sababu yeye si yake, hiyo ni yetu. Bwana asifiwe. Shilingi milioni 2 tithe ni ngapi? Ati ni ngapi? Ati 2,000? 200,000. 200,000 tukashika nikaenda kwa bank. Lakini kuna kitu moja ambaye niliona na nikajua kulingana na ile surrounding ambayo tulikuwa na wao na wale watu tulikuwa nao. Nilitoa yote. Mimi najua unangoja usikie kama nilitoa. Yote nilitoa 200,000. Na baada ya kutoa 200,000, ile njia ambayo tunatumia sikutumia hiyo. Kwa maana kuna watu ambao walikuwa wamezingira mimi, watasema hey, nataka kujulikana na bishop, na nataka kujulikana na, sijatumia hiyo, nimetuma direct kwa ile account ambaye nafikiri hapa kwenu mnakuwa naye. Ninatuma direct kwa ile account ambaye inatakana, lakini Mungu si amejua umetoa. Mchungaji si amejua umetoa. Ikiwa wewe unaogopa kwa sababu ya jambo kama hiyo, see the pastor.
Tunaelewana? Siku moja Mungu alinizungumzia, nilikuwa na baisikeli tatu. Akanizungumzia akaniambia, patia Mungu baisikeli moja pastor. Tumetoka mbali, lakini nipeane hiyo moja tu ya baisikeli. Tulipokuwa tunakuja nikaambiwa nipee mchungaji pastor yangu baisikeli. Alikuwa anatembea 2.5 hours na kurudi 2.5. Wewe unaweza kuimagine alikuwa na baisikeli tatu kwa nyumba. Sasa wakati alizungumza mimi nikaona hapana, Phoenix tena siku ile ilikuwa inaitwa Phoenix. Phoenix si baisikeli ya kupea mtu hivi hivi. Sasa nikazungumziwa mara ya kwanza, ya pili nikajifanya sisikii, ya tatu nikakuta mke wangu, nikamwambia mke wangu, nikamwambia Mungu ananizungumzia. Anasema nini? Anasema mtusaidie na pastor baisikeli wakati ako hapa, akienda arudishe baadaye. Unasikia, tunaona nimetwist. Was it was also a sacrifice according kulingana na ile kanisa mahali tulikuwa na kulingana na ile watu ambao tulikuwa nao. Mimi nilikuwa tajiri mkubwa nikiwa na baisikeli tatu. Eh? Sasa hivi unaona nimekuja na gari. Lakini siku hiyo baisikeli tatu Phoenix tena. Hapana. Ndio nauliza pastor apewe Phoenix kweli? Nikazuia, sikumpatia. Mke wangu akaniambia ninapenda, unajua wakati Mungu anaita pastor katika huduma, anajua yule mtu atashikana naye. Eh? Mungu aliandaa huyu dada. Akaniambia kama Mungu amezungumza, fanya hiyo na ufanye haraka. Kaenda, nikapeana baisikeli Phoenix, katembea. Kaenda naye, rudi. Sasa ikafika wakati wa kurudishwa. Nataka usikie hii mzuri. Na ujue saa hiyo sifa yangu iko juu. Mchungaji Karanja amepeana baisikeli. Huyo iko juu kabisa. Kama watu wote wangekuwa wanajitolea kama huyu, ingekuwa mzuri sana. Lakini ukumbuke si kupeana ni kama kukodesha. Nimefanya nini? Nimekodesha. Sasa ikarudishwa. Ikafika siku ya kurudisha. Nilikuwa kanisa. Na wakati nilikuwa nikifanya biashara, I was staying more than 3 kilometers from Garissa town. Kuna area inaitwa Garissa Ndogo. Huyu mtu alitumwa na Mungu akakuja mpaka hapa. Na hajawahi kufika na hakukuja tena. Akasema nikamuuliza shida gani iko huko? Huko nyumbani namna gani? Huko nyumbani ni kuzuri, isipokuwa tu wizi ilitokea huko Gudhuru. Unajua Gudhuru? Baisikeli moja iliibiwa ya mzee mwingine ya hapa Kabati hapa Miti. Hai? Ati nini? Ikaibiwa. Eh. Na kuliibiwa usiku yote na ikabeba vitu yote. Ati nini? Naambia, oh, anaitwa nani huyo mtu? Sijui Maina, sijui. Na unajua mimi naitwa Baba Mai. Nikajua hiyo ni ile ile. Phoenix imeenda. Sasa mimi nikamwambia basi nimesikia wewe, nikamnunulia chakula nikamsindikisha. Sikutaka maneno sababu nimekumbushwa na Mungu. Nikamwambia, akaniuliza, wewe si nilikwambia upeane hii baisikeli? Sasa ilifanya hata vitu iliibiwa Gudhuru mingi sana ndio ilikuwa inabeba. Ikisafirisha ikirudisha. Na unajua ilifanyika nini? Huwezi enda na mali ya Mungu. Wakati wachungaji walikuwa wanatembea wakasema sababu tuko na baisikeli mbili, rafiki yangu wewe nipeleke, wewe ukiwa na yako na mimi na yangu. Ile baisikeli, na ukumbuke nilikuwa nimetuma shilingi 1,000 ya kulipa yake inaitwa Raja. Unajua hiyo baisikeli inaitwa Raja? Eh, hiyo nilinunulia pastor. Lakini yangu ilikuwa Phoenix. Aleta Phoenix, achukue Raja. Na nikatoa 1,000 ili msione kama mimi niko nataka kufanya nini. Hata hiyo contribution nimetoa 1,000. 1,000 ilikuwa pesa mingi. Maana hiyo ilikuwa inatoka 3,000 wakati ile. Nikatoa 1,000 nikasema wacha hiyo. Hiyo nimeachilia, hiyo wacha. Sasa wakati wanataka kurudisha baisikeli kwangu, wakasema bwana, mtu akifanya vizuri afanyiwe. Tununue tairi mpya na tube mpya. Baba Maina arudishiwe. Kai. Waigua ũhoro ũcio? Rĩu ngũrĩrwo taĩri. Gatagatĩ ga kũgũrĩrwo taĩri rĩ, na niĩ njetereire ngũrĩrwo rĩ. Eh? Na gũcoka kũndehera maithikiri nĩguo baithikiri ĩkũiywo. Nginya taĩri icio ngũrũ. Ndaugaga narĩ korwo maraiyire indo magagatiga handũ. Rĩu rĩ, andũ a kanitha makiuga nĩ mekũndĩha, ngĩmera ndamũthaitha ĩyo ĩriganĩre piũ na ndikanamũigue kanua-inĩ kanyu rĩngĩ. Ngĩra mũtumia rĩu ndoka gũkwĩra ũhoro wa ma.
Niĩ nderĩtwo heane no ũguo tiguo ndekire atĩa? Kuma hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ ingĩrwo heane ndietagĩrĩra na nĩ njagaga thayũ. Tũrendirie mũgũnda mũthenya ũngĩ tũranengere kanitha, mwako wa kanitha. Nĩ tũranyitana? Ndi yani Ngai akwarĩrie nĩũĩ no tulianza kwa kusema nini? Yeye ndiye mwenye vyote. Bwana asifiwe. Rĩu ũmũthĩ ingĩarĩrio ndirĩ kĩndũ itangĩneana, ndirĩ kĩndũ itangĩrekereria. Tũrabatara gũkinya level ĩyo ya kũmenya ũrĩa thauti ya Ngai yũkaga. Ndiũĩ kana nĩũraigua we. Tũrabatara gũkinya level ya kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai ndatũmaga mũndũ rĩngĩ, ona atũmaga o ndungata ya Ngai ĩkaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũranyitana? Tũrabatara gũkinya level ya gũthikĩrĩria thauti ya Ngai na tũkamenya ũrĩa ĩroka. Bwana asifiwe. Atigai ndĩmuonie hĩndĩ ĩmwe ajame heane ngerekano ĩno. Nilikuwa nikiongoza Pastors Day kule kwetu Meru, na ikafika jioni nikawa sina pesa hata kidogo, na mimi ni MC, mimi ndiye chairman wa hiyo kamiti, na mchungaji yule naongoza, yule ni baba yangu ya kiroho. Na imefika jioni na mkutano kesho, nikamuuliza mama, tutafanyaje? Unajua Mungu alizungumzia, sikukuwa na TV ingine. The only TV I had in the house. Faith bears witness. Kamuuliza sasa tutafanya nini? Mtu mzima kama mimi naweza enda pale niongoze ibada, niongoze ikiwa sina kitu. Nilikuwa na shilingi 3,000. Nikamwambia Mungu amenizungumzia tufungue hii TV. Tukaangalia news ya saa 1, nikamwambia maliza haraka tufungue. Na tulifunga. Kaweka kwa box mpaka kwa church. Hiyo fundraising ilileta pesa ambayo haijawahi kuonekana. Maana Mungu hakwambii utoe ile kitu huna, ni ile uko naye. Shida yetu ni kwa sababu kuna vitu tunaachilia kwa haraka sana. Unasikia? Kuna vitu tunajua kuachilia kwa haraka, kama jembe, ungekuwa unaitishwa jembe ungeleta haraka sana. Kijiko hiyo haraka. Nani atanunua mchele kilo 2? Kwa haraka hiyo itanunuliwa. Hiyo tunaachilia kwa haraka, lakini kuna vitu ambaye hatuachilii kwa haraka. Niliachilia TV and Faith start enjoying me. Hao walikuwa wananiambia kwanza Maina unajua yeye alikuwa afadhali wewe alivuka kitabu. Faith na wanakuja jioni. Kuwa na watoto wawili pia si mbaya. Wanakukula kichwa. Sasa wakuwa pale wanasema, "Ai, na ndiye hiyo, ndiye hiyo, hiyo news ndiye hiyo." Na ni ukuta wana tu enjoy. Wana tu enjoy. Na ukumbuke, ujue ile kitu tunakataa kuachilia ni kitu haina maana. Can you imagine ilikuwa black and white? Wana tu enjoy. Wana tu enjoy. Mungu alinipatia color na saa hii sasa tuko na TV ya 55 inches. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu wetu ako na kila kitu ambacho tunahitaji. Shida ni sisi. Si pesa hana. The problem with us is not our parents. It is not our background. It is not about where we were born. It is between where you sit and the offering bag. Note that. If you want to change your lifestyle, improve your giving. Leo mtasema Baba Faith amekuwa mkali. Halo? Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja niliketisha hawa watoto wawili. Shida inafanya mtu akasirike. Nimesomesha mtoto, ameenda huku tips, ameenda, amemaliza tena anakuja hapo. Naye Maina ndiye huyo, tena anakuja hapo. Nikawaambia sasa sikizeni. Mwezi hii ya mwisho. Hii mwezi ndio mnakula chakula ya mwisho hapa. Kila mtu atoke kwa hii boma. Aende akatafute. Siwezi kubali kulisha watu wazima. Faith yuko hapa, anakumbuka hiyo siku. Na nikamwambia na mkule mshibe kabisa. Maana nimesomesha kazi hakuna. Bwana asifiwe. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Sasa nao wanakutana jioni wanamwambia Faith, Faith, Inabaki siku 12. Kula kabisa. Wakakula, wakakula. Siku ya mwisho yule alinikatisha chini na nitazama hivi mbele ya mchungaji wake. Ni huyu. Huyu aliniambia tulikutana akaniambia ana haja na mkutano. Tukakutana. Sisi ni wawili. Nao ni wawili. Si tuko kwa meza. Kasema sasa baba, tuliangalia tukaona wale watu wanaweza kwenda haraka ni nyinyi. Sio sisi. Na wewe hapa salama, usitolewe na mtu. Hapa ni kwako. Toa pesa. Unajua utakaa hapa kesho na miaka na miaka. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu wangu haya. Kimeumana, sikuongea hiyo mambo tena. Eh? Akitoka huko akiolewa. Sasa anamwambia na ananielekeza pole pole. Wewe unataka niende. Wewe mwenyewe huendi. Na sisi tuko hapa, hapa ndio ulituzaa. Sisi ni wako, ndio. Hapa tuondoke tuende. Sasa tuliangalia tukaketi, hata sisi tulienda mkutano. Na tukaona nyinyi ndio mnasonga haraka. Sasa kuna watu wanatishwa kanisani na wanaondoka na wanaenda, hata kunao wanaacha kanisa. Nilikwaswa, nilikwaswa. Na huko kikundi haukwaswi, kule tunatukana ovyo ovyo. Eh? Lakini hapa hata ukiangaliwa bana, unasema mtu ameniangalia baya, ameniangalia na macho baya. Na huku unaambiwa toka hapa, kuja pale wewe mjinga, leta wale hii, na unarudi. Unaitwa all sorts of words and you don't care. Lakini hapa, halo, tuko na watu hatari huko, masekretari wanajua kuandika, wanajua kuweka pesa, wanajua. Wakikuja hapa wanajifanya wajinga, hawafanyi kazi. Nimetumwa kwako kwambia hakuna kibao ya kuketi chini hapa. Nimetumwa kwako nikwambie you are in plateau zone, unastahili kurekebika saa hii na urudi kwa kazi yako na usonge. Nimetumwa kwako nikwambie, hata kama uko na tithe ya milioni 2, jua vile utaongea na pastor. Hello. Because we do fundraisings. Lakini hakuna wakati tutafanya fundraising tutoe pesa ambayo inatoshana. No, that is not a sacrifice. Although we are coming to that. Tunaelewana? Hebu niambie, mimi nilifanya harambee kununua TV? Eh? Wewe hiyo yako ulifanya harambee? Unafanya harambee kununua shamba mkono na bwana yako? Unafanya harambee kujenga nyumba? Na tukiwa hapa kanisani, shilingi 100,000 ikihitajika katika saa hii, unakuta huyo amechukua bag, anasonga. Mwingine anaangalia chini, mwingine analala. Mpaka pastor anauliza, kwani watu walikuwa wengi wako wapi? Wameficha kichwa. Unatafuta mpaka unakosa, lakini bado wako tu. Na ni kitu ya shilingi 100,000. Let us grow mature in giving. My friend, my friend, mimi hakuna kitu ingine naweza kukueleza. The way I am today, nimefikishwa hapa na Mungu. Mchungaji ameniambia nisiongee mambo mengine, but if I only I can give some my life experiences, wewe utasema kweli this is a walking miracle. This is a walking miracle. Na hata wao wanajua. Bwana asifiwe. Unajua tunashughulika na mambo mengi na nguvu nyingi, lakini tunasahau ya kwamba these principles without them itakuwa shida. So don't quit from the church. Don't quit from giving. Peana kwanza. Wakisema ni kama ati unaonekana ndiye pastor, ndiye pastor, ndiye pastor akujue, ndiye akupatie. Toa kabisa, patie yeye nyingi zaidi. Hati ni kwa sababu anataka ukubwa. Toa, kwani huko tunahitaji kutoa pesa ndio tukue wakubwa huko ya mnada. Si wanatafuta watu wameokoka tu. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anatoa hapa, ujue yeye ni sehemu yako na anakusaidia kwa ile kazi ambayo hukaweza kufanya. Let us give them room to give whatever they have. Kwa maana tuna maneno yetu inakuwa hiyo. Na tena unajua, wacha nikueleze. Those people who hurt others, wana hurt alafu Kuna mtu mmoja alinikwaza nikiwa kanisani. Na wakati alikwaza mimi nilikuwa nakaa hapa, mimi nikarudi nyuma wiki 3. Kwenda Sunday ile nyingine, na alikuwa na keti next to me. Naye amerudi nyuma. Sasa nikauliza, kwani alikuwa na haja tu nitoke hapa peke yake? Kwa hivyo shetani kazi yake ni kukutoa wapi? Ni kukutoa wapi? Ukirudi yule anakwaza wewe anaenda mbele. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Ndugu yangu ambaye ni marehemu sasa, alikuwa yeye ni mtu ambaye tulikuwa vijana, tulikuwa tunatandikwa na mama. Na yeye akatandikwa vita, tukakuja tukatandikwa, tukatandikwa tukiwa wawili. Mimi nilikuwa nimekonda sababu ya ujinga ujinga kidogo. Kwa maana alipotandikwa, alafu tukapewa chakula. Huyo akakula. Mimi nikasema sitaki. Akasema kwa nini hutaki? Sitaki. Sasa akauliza, na wewe unakulanga hata wakati umepika? Akasema hatukukosana na chakula. Sasa na wewe hamjakosana na Mungu. Kanisa hili ya nani? Nani unatolea nani? Mumekosana naye? Toa kabisa. Mwambie jirani yako toa pesa yote. Bwana asifiwe. Tunahudumu katika kanisa si kubwa, iko na watu wachache. Lakini sasa tarehe 21 bishop anakuja. Regional bishop kutoka juu kukuja kujua ni nini tunafanya katika hiyo kanisa. We have only few people. Lakini hawapumziki. Sasa hivi we are constructing 50 by 100 cathedral. Unaona? Na sasa hii iko na. Kijiji yote wanaongea kuhusu PEFA, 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 PEFA. Ile strategy nilitumia. Si tumesema tunahitaji wisdom. Mungu ametusaidia hata kama tunaonekana ni wadogo, tunafanya mambo makubwa. Wacha nikueleze kanisa la Salama, na ninaongea kuhusu hii pulpit. Mtafanya maajabu katika hii area. Na watu watakuja kutafuta mashauri kwenu. Because you are many like than Makuyu. Na Mungu atawasimamia na atatembea pamoja na nyinyi. But the question is, you are not giving according to your ability. Kuna watu wanatoa, lakini Mungu tu ndiye anajua whether it is really equal sacrifice. Ya pili, that part B of that is in Galatians chapter 6 verse 6. Wacha nikueleze. Biblia inasema nini? Anyone who receives instruction in the word must share all good things. Sema good things. With the instructor. Who is your instructor? Who is your instructor? Si ni yeye?
Yeah.
Hii ni maneno ambayo hatuongeagi sana, but it should be there. It should be there. So unaona nimeweka part B.
Yeah.
It should be there. Wacha nikueleze. Ikiwa wewe utangoja uone pastors ambazo tuko nao wa PEFA right now wakienda njaa, hautaweza kutoa. Because you don't give because you want to help me. You want to share the blessings. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Yeah.
You don't give me because I do not have. Mimi ninafurahia na mtoto wangu Faith. Faith leo sijui tutakuwa namna gani, ningekuongelesha sana. Lakini Faith akiniletea, I have my money. So unasikia tunauza mashamba na tunakula na mke wangu. Anajuanga kama tumeuza tayari. Eh? Maana nawaambiaga tafuteni hela hata nyinyi. Hii ni ya mimi na bei yangu, si ndio? Sasa wakati tulikuwa anakuja yeye ananiambia, nimekuletea shilingi hii 500. Nataka hii ujiongezee, ukunywe maji ama ukule lunch. Ninafurahia. Niko na pesa mingine hapa, lakini ninafurahi kwa sababu nimepewa na mtoto ya mtoto wangu. Hata wewe si ukiwa Na mtoto wako si unafurahi? Si unafurahia wewe? Na kama huyo mtoto wako akupei, si atakuwa mkubwa pia, akikupea si utafurahi? Au pamoja na hiyo pesa yote uko naye na hizo vitu yote uko naye, ya mtoto wako ni bora zaidi. And that is, I think this is the reason why this verse is put there. Si kwa sababu hana. Itakuwa ni makosa gani ukimwambia pastor, nataka hiyo gari iwekwe mafuta ya shilingi 2,000. Iwekwe 2,000 leo nitaongeza. Wewe unafikiri nikio mutinda mukiuga anga pastor anga nendete amwe anga arĩa anga ndendete andũ arĩa makuhagĩria pastor hĩndĩ ciothe makuhagĩria pastor nĩ amaririkanaga na no nginya angĩkĩoya namba ciao cia thimũ no ndũngĩgĩũkaga ũgaikara harĩa thutha watua kuma ũgacomoka ta cukuru uma nona rĩu no mũhaka onake agakũririkana. Halo, tugire tũheanaga na ũhoti wao ũrĩa Maina angĩheana tiguo Faith angĩheana, no kanyamũ gake nĩ ngũkabatara ndikone. Ũyũ nĩ thĩna ũngĩrĩa kanitha mũngĩaga kwĩmenyerera, especially we pastors, tondũ rĩu Mwathani nĩatũrathimĩte. No kiugo kĩa Ngai kiugĩte tũhunjagia haha na tũbatarĩte kũrĩha kĩgongona. That is the word of God. Yeye haitaki, wacha umpatie arudishe kwako. Wacha umpatie sababu unasema kwĩ mũndũ ũmwe augire atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe augire kũu nĩ ta gũikia maĩ iria-inĩ. Ngĩmwĩra rehe ũmenye ti iria-inĩ, cirehe itĩtihanagia, nĩtũnengere mũhunjia witũ kĩndũ onake akarehe. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ti gwĩtietia, ti kũndũ mandũmĩte, aca, no ndoiga atĩrĩrĩ, ona ti kũrĩa agĩte, ti mwagie nacio, no gĩaku nĩkĩo arabatara kũringana na kiugo kĩa Ngai. Atukanie auge gaka nĩ ka mwana wakwa. Hĩndĩ ĩmwe ndoragia atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩĩ kĩngĩtũma hĩndĩ ciothe no kũhoya tũrahoera andũ, no kũhoera o gũthiĩ makahoerwo magathiĩ ũkai mathĩna ona rĩu no tũkũhoya andũ magĩthiaga, no rĩu rĩ ũgagĩkora rĩu ningĩ rĩ ona andũ matigĩcokagia ngatho. Rĩu ũthiaga ũgakora mũndũ ũcio nĩ wahoera kĩongo, rũciũ agoka ti kĩongo rĩu nĩ mũgongo, ningĩ ũkahoera mũgongo, rĩu ningĩ agoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũgũrũ, tondũ nĩ ahonire na ndacokirie ngatho. Nĩkĩ kĩngĩgiria ũrĩa ũkorwo wĩ mũndũ wĩna ngatho? Ũrenda kuga mahoya marĩa mothe nginya kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie wa Salama, Ngai nĩ aheire opportunity ngĩũka gũkũ, na ndokire ũtarĩ kuo, tondũ ndokire gĩkorwo gĩkĩrwo kĩrĩa ũgĩkĩrwo cuma, twarĩ na mũthuri wa kanitha ũgĩthondekwo gũkũ na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ nĩ mũhunjia inaweza kuonekana. Wĩra ũrĩa mũrutĩte inaweza kuonekana. Nĩũkwenda kũnjĩra kuma hĩndĩ ĩyo yothe mĩaka ĩyo ĩtatũ kwagĩte kaũndũ Ngai ekĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku? Eh? O kaũndũ kanini ũngĩra Mwathani ndekĩra kanyamũ gaka mbahaca nĩgetha ndehere mũtungatĩri nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nyonete thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa. Na tũtirathimagwo ũndũ ũmwe, by the way, tũtirathimagwo ũndũ ũmwe. Rĩu tũraria ũguo mũratinda mũkiuga ĩ economy ĩhana, kwĩ mũndũ mũrathime thaa ici. Rĩu thaa ici he mũndũ wĩna mbia aroria rĩu ici nacio ciaumana nakũ? Enacio, no kwĩ mũndũ mũharu o hĩndĩ ĩyo warathimwo ũrehe. Bwana asifiwe. Ũguo mũhunjia nĩ arorwo hĩndĩ ĩmwe nĩgetha ndore ũndũ ũyũ ndahunjagia na gũkũ kũndũ gwĩtagwo na kũu Maragwa, one church ya ngerekano ĩno no nginya ndĩmĩheane tondũ Leviticus 22 ĩraria ũhoro wa perfect sacrifices, na rĩu nĩho tũrĩ, because I am in the number 5, you must give sacrificial, that is number 5. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire gũkĩhothwo rĩ, mũndũ ũcio nĩareheire matumbĩ, na tondũ hĩndĩ ĩyo ona ndiagũrĩte ngari kanitha ũrĩa ndahunjagia, ngĩthiĩ nĩ nyendete matumbĩ mũno na ngima. Nĩ ndatũrĩnĩtwo nĩ my mom kwĩrugagĩra such that atĩ ona mũtumia angĩorire nĩngũhota kwĩrugĩra. Rĩu rĩ, hwaĩ-inĩ ũgĩkinya ndauma ngwatanĩro, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, ngĩthiĩ ngĩruga gakima ngĩgathiĩ marĩ matumbĩ matatũ.
Ngĩhũra itumbĩ rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ngĩigua mũnungo wa ihiga. Nĩkĩ ndona gĩthayo gatarĩ gĩthayo rĩu ĩyo ngima ndikũrĩa, no nĩ ndaturirwo tondũ ndarĩ mũhũtu, na ngĩcoka ngĩririkana nĩ igongona rĩkũrutagwo nĩ mũndũ ũrĩkũ. Rĩu nĩ ndarakarire ũtukũ ũcio. Mũndũ mũhũtu nĩ mũru mũno. Nĩkĩo ũiguaga kĩrĩkanĩro kiugaga itonga ikaga gũthiĩ matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩtĩo, nake mũthĩni nĩ bitterness. Ndaturirwo, ngiuga, Ngai, ũtukũ wa ũmũthĩ ũnyonie ũrĩa ũrarutire itumbĩ rĩrĩkũ, na akorwo ndanaruta nĩ kwenda nĩ sawa, no okorwo arutire makusudi. Ndareheirwo mbica ũtukũ ĩtĩke ndarĩ mũrakaru. Ĩ nĩkĩ ũrĩte ngima na cumbĩ kaĩ kũrĩ kwega? Ngĩrũgama, ngĩmenya nĩwe e maũndũ atũnganire namo marĩ maritũ, nginya ngĩmwĩta, ngĩmwĩra, ona ndiatindire ngĩmũthiũrũrũkia kũraihu, we nĩwe ũrarutĩte gĩthayo? Akĩnjĩra, ĩĩ nĩ niĩ. Turia maru. Tũtiarĩ na ciugo ingĩ cia makĩria ya hau, tondũ ndarĩ mũrakaru nake. Rĩu nĩ ndona rĩu rĩ no nginya ndĩmũhoe. Na kĩo kĩrĩkanĩro rĩrĩa mũkũragia kĩũria kana thũ yaku wĩke atĩa rĩ, nĩ kũmũhoera ũkũmũhoera. Ndamũhoeire kĩrathimo na mũndũ ũcio akĩrathimo, no nĩ ndamũheire thimũ tondũ thimũ arĩ mũiye nĩ mĩkora yakwa niĩ araheaga gĩthayo, ngĩmũnengere thimũ. Ndĩrenda kũmwĩra ũũ, gĩkĩ nĩ kĩheo kiumĩte na igũrũ gĩkarekererio nĩgetha maũndũ marĩa metikĩkaga gwaku mekĩke, kũrĩ bamĩrĩ yanyu ĩtangĩakinyire ĩkinye, mogo marĩa matũraga kwanyu mathire, na nginyagia mathĩna ma ciana kũrĩa itakĩonaga, iria itathomaga ithome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No rĩu ndũngĩgĩtuĩka we wĩra waku no kwamũkĩra o kwamũkĩra o kwamũkĩra, aca. Ũbatarĩte kũruta kĩndũ tarĩ igongona. I want to conclude by saying this. Whenever you give, ta ũrĩa tũrutire ũmũthĩ, let it be a sacrifice. Let it be a sacrifice. Akorwo ti sacrifice, it is a token. It is a handout. Yo kĩndũ gĩa kũrekereria nĩgetha gĩkwehere mũciĩ. No okorwo nĩ ũramenya, because the Bible says, if tell the children of Israel, if any one of you, being an Israelite or an alien, ũrĩa ũgeciria kũrutĩra Ngai igongona, akaruta kĩndũ gĩkinyanĩru. Bwana asifiwe. Ũguo angĩkorwo nĩ ũraruta, if you are offering here, make sure it is a sacrifice. Na sacrifice nĩ kĩndũ kĩragũ cost, something that costs you, kĩndũ kĩragũtura, ta ũrĩa Jesu arutire mũrũ mwana wake wa mũmwe. Ona ithuĩ tũbatarĩte gũturwo nĩ magongona marĩa tũraruta. No tũbatarĩte kũruta such that atĩ ona ũngĩũria wahothete kĩ Sunday, ndũngiuga tondũ ndũririkana kĩrĩa wahothire. Yani you cannot remember what you gave offering on Sunday kwa sababu it was not costly. It did not hurt you. My question is, what you have given here, is it an offering? Let it put this way. Is it a sacrifice or it was just a handout? We must improve in our giving. Those who are blessed give more. Those who are not blessed as you, improve in your giving. Let us come out of plateau zone, plateau zone. Tupache mambo ya malalamiko na tutoke hapo. So do not give because other people are giving. Niĩ ndiendaga kũmenya kana andũ arĩa angĩ, ta rĩu tũkona fundraising. Fundraising ĩrĩa twekaga, ndiendaga kũmenya andũ arĩa angĩ mararuta mbia cigana. Niĩ ndũngĩhĩngĩca. Ah ah. Ndiendaga kũmenya nĩ atĩa mararuta na nĩ cigana mararuta, no niĩ njũĩ kĩrĩa ndaugire nĩ ngũnengere Ngai nĩkĩo njĩkaga atĩa, nĩkĩo heanaga. Na kũrĩ o andũ matekũruta, no ũkona, no rĩu problem itũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu ona ng'ania ndanaruta, na ng'ania ũcio ũrerwo rĩ, onete rũrute ndageka atĩa, ndakaruta. Ũguo no mugire twambe tũtige gwaka, no mugire wĩra ũcio tũgũthiĩ naguo na mbere, twambe tũtige akorwo nĩ tũkwĩhoka mũndũ ũrĩa. O mũndũ nĩ athiĩ na speed yake, mũndũ athiĩ na speed yake, gũtirĩ gwetanĩrĩra ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai.
Ndiũĩ kana nĩwanyita thibindi ĩrĩa ũrateng'era nayo wacomoka ũthiĩ biũ. Reke andũ magũkore, no tiga kũmeterera, tondũ wameterera kana gũcoka thutha, wacoka thutha nĩ kũmini wĩra ũcio nĩ warũgama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ na tiga kũigua niĩ no njĩtwo gĩtonga. Niĩ ta niĩ njĩtĩtwo gĩtonga ngenaga mũno. Ta njĩta gĩtonga. Ah, ĩni niĩ ndĩkĩrĩ gĩtonga tondũ meciria maya Ngai amarathimĩte mũno. Rĩu we wetigĩra gwĩtwo gĩtonga ndũgatonga. Bwana asifiwe. Eh? Faith ĩtĩkagĩra gwĩtwo gĩtonga nĩgetha ũtonge. Na tiga nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Sacrifice cianarutwo nĩ andũ na ikaregwo ta Kaini. Nĩtiaragĩrwo ĩ nake Anania nĩ cietĩkĩrirwo? Eh? Ithe itiorĩire na nĩ kũrĩa ciorĩire tondũ rĩrĩ ndiũĩ kana nĩ ũrathoma maandĩko macio wega ũigue ũrĩa maugaga. Moigaga mũtumia ambĩte gũkinya, mũthuri ambĩte gũkinya mbere ta mathaa maigana, mathaa 3, mũtumia agĩcoka gũka. Rĩrĩa okire akĩũrio atĩrĩrĩ, ici nocio, ici nocio mũkwendia ti mũgũnda? Nake atekũmenya he kĩmuohe mũthuri we nake ũrĩa augire rĩ, akiuga ĩĩ nĩcio ndungata. Auga ũguo onake githĩ nderirwo magũrũ maya mathika nawe wĩke atĩa? Ĩ mbeca ciatwarirwo kũ? Eh? Nĩ ciathikirwo? Mathire gũthikwo nacio? Ciathire kũ? Treasury-inĩ ya mwathani. Rĩu onawe ũngĩruta kĩndũ gĩtagĩrĩire, maũndũ maku nĩmo mekwenja, no ici no tũkũhũthĩra. Ũguo nĩ ũgũthiĩ hathara. Bwana asifiwe. Eh? Tũgũcihũthĩra biũ tondũ gũtirĩ ona ũngĩikia kĩũria haha no tũkuoya. No ũmenye we nĩ wathiĩ hathara tondũ it was not a sacrifice. God did not bless you. Let me speak this outlet. Because tunaonywa in Leviticus chapter 22. If it is not perfect, God will not accept. Nani asomeleta siku hizo mwana? God, it will not be accepted. It will not be accepted. Siku ici irauga atĩa? Rĩu koguo no iregwo, no ina wĩra kwa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo Mwathani atũteithie mũno tũtikae gũkinya handũ tũikare twĩrigĩtwo, nĩgetha tũkoragwo twĩrigĩtwo nginya kũrigagwo nĩ kũ tũrĩ na nĩ ithuĩ Mwathani nĩ atũrathimĩte. Let us eat the best of Salama. Na ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 34. I'm now concluding. Na nĩ ndona nĩ ndathiĩ mũno in verse 1 and 5, verse 1 to 5, Deuteronomy chapter verse number chapter 34, that is the last chapter, verse 1 5. Then Moses climbed Mount Nebo from the plains of Moab to the top of Pisgah, across from Jericho. There the Lord showed him the whole land from Galilee to Dan, all the Naphtali. Wacha tuende verse 4 because of time. Then the Lord said to him, "This is the land I promised an oath to Abraham, Isaac, Jacob, when I said, I will give it to you, to your descendants. I have let you see it with your eyes, but you will not cross over it." Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa pastor wa kanisa la Jangwani. Musa aliongoza Wanaisraeli, alifanya kazi kubwa sana, lakini Mungu alimwambia because of reasons we are not going to give to here. Yeye alimwambia yeye ataona Canaan, lakini hatafika huko. Let me tell you, alisimamishwa pale, akaangalia, akaona ndiye hiyo, hakufika. Lakini Caleb na Joshua walifika. Si ni kweli? Caleb na Joshua walifanya nini? What happens? His spirit ya Joshua, his Spirit ya Pisga, ile mlima bado iko, tuko naye kanisani, and it is that we are calling the plateau zone. Pisga katika hiyo mlima. This is the reason why we get a lot of money. We earn a lot of money. But when we get with it home, it is blown away by God. That is Pisgah. Where we get money, but we don't get the value of that money. Where we educate our children. Na niliwaambia hawa watu wa Macedonia walikasirika, ndio wakatoka katika ufukara. Hata wewe leo mpaka ukasirike. We educate the children and they are not employed. We have some kinds of diseases on and off. Haziishi. Tunapata pesa, zinaingia kwa magonjwa. Diseases which are curable in our church zinatusumbua on and off, on and off. We dream dreams which have never come true. We operate businesses which are stagnant most of the times. And then we say we are blessed. God wants us to come out of that situation. Mungu anataka kukutoa kutoka kwa hiyo hali. Shetani anataka tuamini ya kwamba tumefika kiwango ya kwamba tumebarikiwa. It is not so. We need to become blessing to other people. We being blessed until now we can bless. Jina la Yesu lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pisga. If you don't take care, utakaa hapo, utaota ndoto na watu wengine wanafanya. Pesa haishiki mkono. Unajaribu kuleta furaha kwa boma yako, haikuna furaha hata kidogo. Kwa maana shetani anataka tuone baraka za Mungu. We speak about those blessings. We prophesy the blessings. Lakini sasa literally we don't have them. Today we want those blessings in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tusimame. Mchungaji anapo nataka tusimame. This is a place where if you do not take care, Satan has vowed to destroy you and your generation. Kwa maana na hii ni shida ambayo tunaweza kutoka tu kwake. It requires deliverance. Sisi wenyewe kwanza tukatae hiyo shida katika jina la Yesu Kristo. Haitawezekana. Haitawezekana. Watoto wetu wa wale watu wameokoka, ndio wanasoma wanakosa kazi. Haitawezekana. Tunafanya biashara. There was one time niliingia mahali naitwa Shobo. I was preaching there. Na nilienda nikazunguka katika hiyo uwanja yote 7 times. Nikasema hii mji nimeangusha maroho zote ambazo zinaharibu biashara za wale waumini katika jina la Yesu. And it happened so. Na nikasema kwa sababu walikuwa na operate na biashara, wanaweka bahasha katika duka zao. Wao wanaendelea, makastoma wanakuja. Nikasema hiyo roho itashindwa katika jina la Yesu. And I tell you. Na nikasema hiyo mji watu ambao wameokoka wa dominate. Saa hii ukienda katika hiyo town, maduka makubwa ni ya wale watu wameokoka. I want to say we have ability to dominate in here in Salama. In the name of Jesus. We have ability. We have ability. We have ability. Sema niko na uwezo. Niko na uwezo.
Bwana asifiwe. Hatutakubali. Tumeshajua ya kwamba shetani amegundua tuko na uwezo mkubwa, tuko na mbio sana, ndiye anakamata miguu. Hatutakubali, tunataka kuondoka. But this will start from you. It will start with you. Ni nini hiyo unaona? Kwa sababu we have studied about principles. Ni nini hii wewe unaona unastahili kurekebika? Are you aligning yourself with God? Are you serving God obediently and also willingly? Are you giving unconditionally? Are you giving sacrificial? Sijui nikwambie nini, but this is a message that God gave me to Salama today. And I want to believe that it will be a blessing to you and your family. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hii magonjwa ya kukuja kutoka hatutakubali. Hii mambo ya kutawaliwa na wale watu ambao ni wachawi, je, walikuwa wanamiliki katika hiyo mji wa Shombo, and now it is not. Nataka kutangaza ya kwamba we are able to have even great businesses in this place in the name of Jesus. Lakini lazima tutoke katika hii plateau. Nataka tufunge macho yetu tunapomaliza mkutano huu. Mungu wetu, ninakushukuru. Asante kwa sababu Bwana umenena na kanisa lako. Umezungumza ndani na mimi mfalme kuhusu watu wako. Kwa maana wakati tuliokoka, Bwana ulitupatia kipawa cha ajabu. Na hiki kipawa ni kuwa na nguvu za kiungu. Sisi tuko na nguvu za kiungu ya kufanya, ya kusema mambo na inafanyika. Tuko na nguvu za kiungu ya kuanza biashara na kuendelea mbele. Tuko na nguvu za kiungu ya kuendelea kuanzisha familia na inanawiri katika jina la Yesu Kristo. Na ndiyo sababu Bwana tumegundua ya kwamba katikati ya hii mwendo wetu shetani amekuja na akadanganya wengine wetu. Na sasa tunaishi katika plateau. Plateau ni mahali watu wetu walikuwa na hudumu, hawahudumu sasa. Watu wetu walikuwa wanatoa zaidi, sasa wamesikia sauti na wameacha. Watu wetu walikuwa wanafanya huduma, sasa wamelegeza mikono yao. Ninaomba Mungu ukatusaidie katika adhuhuri ya leo, siku ya leo iwe ni siku ya kufunguliwa kwa huyu dada, siku ya kufunguliwa kwa huyu ndugu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye ulitubariki, na hatupaswi kuficha kichwa chetu kwa mchanga tuseme hatujabarikiwa. Hatupaswi kuishi kana kwamba hatujabarikiwa. Wewe ndiye umetuinua. Hii kazi ni wewe umetupa. Wewe ndiye ulifanya tualikwe, na hatutajificha tena. Hatutajificha tena. Tutatenda kulingana na uwezo wetu katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninataka kukushukuru kwa sababu Bwana, siku ya leo kuna watu ambao umezungumzia, na ninaamini ya kwamba wakitoka hapa boma zao zitapona, wakitoka hapa biashara zao zitapona katika jina la Yesu. Nataka kuongea na mtu, na usiogope, funga macho yako. Ikiwa wewe uko hapa na unasema pastor, pastor, ninaomba uombe na mimi. Nimekuwa katika hii plateau na tumeeleza kuhusu plateau vile mambo yanafanyika. Ukiwa hapo unaweza teremka, lakini kupanda ni ngumu. Ukiwa hapo wewe umezoea Mungu, umezoea baraka, wewe umezoea na umefika mahali ya kwamba wewe matoleo yako tu ni matoleo tu kikawaida. Mimi nataka kuomba na wewe. Nimekueleza historia yangu mahali tumetoka. Nimekueleza vile Mungu alizungumzia mimi. Nimekueleza vile Mungu aliadhibu mimi kwa njia nyingi kwa sababu ya kukosa kutii neno lake. Neno la Mungu limetuambia katika Isaia 1:19 ya kwamba tunapotii neno lake na kufanya kazi yake kwa kujitolea, yeye atafanya tukule mema ya nchi, the best of the land. Hii Salama si kwamba imekosa resources. Hauhitajiki kwenda Amerika ndio upate pesa.
Hauhitajiki kwenda mahali popote ndio upate pesa. You need also only to adhere with these principles so that whenever you go, whether you go abroad, whether you are here, you will be blessed wherever you are. Ninataka kuomba na wewe. Unasema mimi pastor, mimi niko kwa plateau. Mahali niko siendi, kama nimekwama. Ninaomba na wewe. Nyosha mkono. Nitaomba na wewe ukiwa hapo. Asante. Mungu akubariki kwa sababu ya hiyo mikono. Asante. Mungu awabariki. Nyosha mkono sawa sawa. Take another step of faith, come here in front. Hapa mbele, mahali ambapo tumehubiria, mahali ambapo sadaka imetolewa, mahali ambapo tumetoa dhabihu, kuja hapa. Kuja na tupange laini mbili, ninaweza kuwaona, na hata kama hujainua mkono na unahitaji maombi, kuja hapa. Hii magonjwa mengine hapana ya kawaida. It needs a better sacrifice. If you want to change your lifestyle, you must improve your sacrifice. Haitafika sasa, imefika wakati sasa Roho wa Mungu lazima akueleze kinaga ubaga. Because if it is not so, wewe ambaye ni mtu wa ajabu, mtu wa maana katika hii kanisa, utaendelea kufungwa na hatutakubali kuishi maisha ya utumwa. Wana Israeli siku moja wakafungwa. In Psalms 137, wakaenda wakapelekwa mateka kule Babylon. There came a time wa maana walikuwa wanaambiwa wawaimbie nyimbo zile za Zayuni. There came a time wakasema,